Anawashauri. Unasema, bwana tunataka zile nyaya nzuri zile. Hamna, mimi ndio engineer wa umeme, nimetengeneza umeme, ninajua hizo nyaya sio nzuri, nunueni hizi. Tunataka zile ambazo zile original. Hamna, sema hizi ndo zenyewe hizi. Mnanunua. Anakwambia ehe, na tunataka socket iwe ya hivi ya hivi, anatoa ushauri. Kumbe ule ushauri umebeba uharibifu ndani yake. Na wakati mwingine vile vitu anavyovishauri yeye, afu anakwambia hivi vitu vinauzwa sehemu fulani. Kwa hiyo unamkabidhi hela fundi, anaenda kufanya nini? Kununua. Kumbe ni wakala. Anapoenda kununua vile vifaa, wewe unaviona ni vifaa vya umeme, kumbe sio vifaa vya umeme, ni mapepo yamegeuka kuwa kama vifaa vya umeme. Anakuja anavifunga hapa, anawasha umeme, umeme unawaka, kumbe mapepo yametulia. Yanasema subiri, tuje tuliwashe moto ili kanisa. Sasa mnapozidisha maombi yanashindwa. Mkizidisha maombi sana, mambo yanakuwa magumu, wanashindwa. Mkipunguza maombi, wanasema he, hapa ndo pakulichoma. Mawakala wanakaa kwa ajili ya kuleta vikwazo. Sasa ninakuonyesha haya ili ujue ukubwa wa vita. Sasa hebu fikiria makanisa yalivyojengwa. Hizi mbinu hizi ndio shetani anatumia hizi. Ukiikwepa hii anatumia hii. Ukiikwepa hii anatumia hii. Ukiikwepa hii anatumia hii. Sasa pasipokuwa na roho wa Mungu, shetani anapata nafasi, anaingiza uharibifu kwenye kanisa dogo mdogo.